Ni kufanya kazi yangu na pia nawashukuru Yanga. Unajua Yanga ni timu ambaye mpaka sasa hivi nimecheza misimu mingi sana kuliko timu zote duniani, so ni kitu cha kuwashukuru. Nimeishi nao vizuri, shabiki wana Yanga, wapenzi wa Haruna ambaye walikuwa wanampenda akiwa Yanga na watu wote ambaye wamenisupport nikiwa Yanga, wamenionyesha ushirikiano, isipokuwa Mwenyezi Mungu ana mambo yake mengine. Nimekuja Simba na amini nimekuja kufanya kazi. Mimi niseme hata sikuwa na ndoto za kucheza Tanzania, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio anakuwa anajua wapi mtu ataenda, mimi sione tatizo. Ni kitu tu cha kushukuru kwa sababu kila kitu kinapangwa na Mungu. Hii ni kazi, unajua kazi ni sehemu yoyote. Mimi naomba tu Mwenyezi Mungu anibariki na aniwekee baraka ili niweze kufanya kazi yangu vizuri. Kikosi ni kizuri, kikosi ni kizuri, isipokuwa siku zote huwezi kusema ni mzuri. Natakiwa kufanya kazi. Mimi naamini tukifanya kazi kwa ushirikiano, kuwasikiliza walimu na sisi wenyewe tukapendana, sababu tuna watu ambao ni experience, ni watu wakubwa, ni watu wazima ambaye tukiamua hatuwezi kukosa pointi tatu. So naamini tutakuja kufanya vizuri zaidi. Ni mechi ambayo sio rahisi, lakini pia ni mechi kama mechi, kwa kuwa ni mechi ya historia. So kwangu haitakuwa rahisi, lakini nitajaribu kumwomba Mungu aifanye rahisi, sababu ni unajua sio rahisi, hata nyinyi mnajua, lakini ni mchezo kama mchezo mwingine. Tutashangilia lakini kwa heshima, sababu nacheza na mtu ambaye namjua, anacheza na ndugu yangu. So ni kitu ambacho of course hata mimi ningependa nifunge goli ili ni waje vizuri kwa heshima. Ni tukio nzuri. Unajua kwanza Kazimoto nampenda, ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye namheshimu. Mimi mwenyewe nimemuomba na akaitoa, yaani ameridhia. Kwangu kabisa ni kitu cha kumshukuru na nimemwahidi kwamba nitakuja kumtafutia gift kwa sababu amenifanya nijisikie, yaani nicheze kwa kujisikia na amani, kwa sababu hii ni namba ambayo tangu nicheze mpira miaka yangu sijawahi kubadilisha namba. So nimeweza kuongea naye, kanielewa na kaniheshimu, kanipokea, na mimi lazima nije nimfanyie kitu.
Wachezaji wote wako vizuri. Nashukuru wa officials kwamba wamefanya usajili mzuri sana. Wachezaji wote ambao wapo sasa hivi timu inaonekana kidogo ina watu wa kazi, na tutapambana tuhakikishe haishii kwenye majina tu. Kweli wachezaji wote wamejitolea na tumepambana, tumehakikisha tumepata ushindi, lakini sasa hivi concentration yote inaenda kwenye game ya Ngao ya Hisani. Tunacheza na mtani wetu, tutajipanga zaidi tuone kama tulikuwa na mapungufu leo turekebishe tuje ili tuwe vizuri kwenye game ya Ngao ya Hisani. Kwenye mpira huwezi ukasema kwamba mtu unaweza ukamfunga tano. Yanga ni timu kubwa na ni timu nzuri na wachezaji wazoefu. Kwa hiyo sisi tutahakikisha tu tunapambana na kuhakikisha tunapata ushindi. Haruna ni mchezaji mzuri, mchezaji mzoefu na tunashukuru sana tumeweza kumpata. Ni mchezaji ambaye atatuongezea changamoto kwenye timu.